Linapokuja swala la mahusiano ni ishu ya watu wawili, aidha mume au mke. Sasa leo niko hapa nimetembea kuonana na washikaji mbalimbali kuhusiana na swala ambalo lina trend kwenye mitandao ya kijamii kumhusu Wema Sepetu, ambavyo amesema kwamba yeye angependa au anapenda kuwa na mahusiano na mtu ambaye atakuwa anampiga hata mara moja kwa mwezi. Na swala ambalo limeongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, hata Mange Kimambi ambaye tunamjua ni mtaalamu kwenye mitandao ya kijamii wa kuzungumza sana, yeye amezungumzia kwamba swala hilo linamkera. Sasa nimeona nipite mitaani ili kuzungumza na washikaji kadhaa, hata wadada pia, ili waweze kuelezea ni kwa namna gani wao wanaliona jambo hilo. Vipi?
Poa.
Shwari.
Kama kawa.
Unaitwa nani dada?
Switi.
Uko unaishi wapi na unafanya shughuli gani?
Naishi Sinza, ni mfanyabiashara.
Okay. Kwenye siku au katika siku kadhaa nyuma limekuwa likitrend swala ambalo Madam Wema Sepetu alikuwa akisema kwamba yeye anapenda akiwa na mtu kwenye mahusiano at least ampige hata mara moja kwa mwezi. Kwa upande, kuna watu ambao wameafiki, kuna watu ambao wameenda nalo kushoto hilo swala, na nataka kufahamu kwa upande wako wewe kama mwanamke au kama mdada ambaye uko kwenye jamii, nini mawazo yako kuhusiana na swala hili?
Mimi ninavyoelewa, kupigwa au kumpiga mwanamke sio ujanja.
Kupigwa au kumpiga mwanamke?
Sio ujanja.
Kwa hiyo wewe hukubaliani na swala la kwamba mwanamke anatakiwa kupigwa?
Ni kueleweshana tu akikosea, kwa sababu kama wewe tufanye leo mimi nimekosea ukanipiga, wewe kesho ukikosea ni kuadhibuje?
Okay. Labda kwa ufafanuzi zaidi au watazamaji kwa sababu wanataka kuelewa, nimeongea na mabrother kadhaa hapa, wamezungumza kwamba kumpiga mwanamke kuna aina ya wanawake ambao wanatakiwa kupigwa na kuna wanawake ambao kupiga sio lazima. Sasa kwa upande wako wewe unavyoona, kweli kuna aina ya watu ambao wanatakiwa kupigwa na ambao hawatakiwi kupigwa?
Mimi niweke swala moja lieleweke kwamba mimi ni mwanamke, nakosea. Sawa. Kuna makosa kweli yanakera, yanaudhi. Ila unaweza labda ukanipiga ukuta labda mimi na maradhi yangu, ukanipiga ukaniua, ni kesi. Umeona una hasira, unataka kumpiga mwanamke, ondoka, mwache. Hasira zako zitakapotulia, zile temper, rudi ongea naye, ataisha. Kuliko unampiga, kuna mambo ya kwenda polisi, ya kufanya makaraha mengi, ni kuaibishana pia vile vile na kufanya vitu vingine kama hivyo. Lakini kwenye mwanaume ambaye ana mindset yake ambayo iko clean kabisa, hawezi kumpiga mwanamke.
Kwa wewe unavyoona, sawa eh? Umesema kwamba wanawake kuna time wanakuwa wanafanya makosa yanakera. Wewe unakubaliana na swala la kwamba wanawake kuna time huwa wanavuka mipaka na kweli wanahitaji kupigwa?
Ya, wanavuka mipaka. Hata mimi mwenyewe ni mwanamke. Kuna muda mimi najua kabisa hapa nimemkera mtu. Yaani kwamba ile tabia ya mwanaume anaongea jambo alafu unakuja unampalia juu, ile ni kukera. Yaani ile ni kumkera mwanaume. Hutakiwi kuwa unamkera mwanaume, inabidi uwe humble. Mwanamke anakuwa awe chini ya mwanaume. Na ndio maana yeye akawa mwanaume ni mwanaume na mwanamke ni mwanamke. Kwamba unapofanya jambo lako, jua kabisa unataka kufanya jambo usimkosee mwanaume. Mwanaume yuko juu yako, wewe ndio inabidi uwe chini ya mwanaume, sio umuendeshe mwanaume. Kwa hiyo ukikosea ndio zinakuja zile hasira, shetani anaingia, unapigwa. Yaani hata usilalamike kama umepigwa, vumilia tu kwa sababu mdomo ndio umekuponza.
Neno moja kwa Madam Wema Sepetu na swala lake yeye kupenda kupigwa akiwa kwenye mahusiano.
Akipenda kupigwa mwili ni wa kwake na apigwe sawa sawa. Yaani akipata bwana wa kumpiga na ampige vizuri kwa sababu amesema mwenyewe. Ila mwanaume unayejielewa, ulioko na mindset nzuri, ukitaka kufanya counseling nzuri ya mwanamke sio kumpiga. Tafuta njia mbadala ya kumpiga mke wako.
Bado niko mtaani nikiendelea kuzunguka na kukutana na washikaji mbalimbali kuzungumzia swala ambalo amelikuwa akilitrendisha Madam Wema Sepetu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kupigwa kwenye mahusiano. Na hapa niko na moja kati ya hao wana. Bwana, mambo vipi bro?
Kama kawa vishu vipi?
Shwari.
I'm good man.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Sadi Swaga.
Sadi Swaga. Unajishughulisha na nini msho?
Bwana music. Yeah.
Ushatoa ngoma hivi hata mbili tatu?
Bwana, kwa bahati mbaya au bahati nzuri sitakiwi kulizungumzia hilo.
Basi sawa bwana Sadi Swaga, nataka kufahamu kutoka kwako. Nafikiri utakuwa umeliona swala ambalo Wema Sepetu amekuwa akilizungumza kwenye mitandao ya kijamii na kusababisha gumzo kubwa sana kuhusu yeye anapenda kupigwa na mwanaume akiwa naye kwenye mahusiano. Wengine wameafiki, wengine wameona sio jambo zuri. Je, kwa upande wako wewe ningependa kusikia kwako hii imekaaje?
Yaani iko hivi, kuna wanawake wa design mbili. Kuna mwanamke mwingine kumdekeza kwake lazima umpige, ndio anaona kadekezwa mzee. Ila kuna mwanamke mwingine hapendi kupigwa, anapenda kudekezwa tu, yani yale madeko fulani, ila anakuwa ana miayusho, anazingua.
Kwa Kwa upande wako wewe ushakutana na wanawake wa aina hizi zote mbili?
Wanawake bwana, mimi nimekutana nao. Hizo ni changamoto.
Wote aina zote mbili?
Zote mbili hizo ni changamoto mzee.
Kwa hiyo kwa upande wako ushawahi kupiga mwanamke?
Nitakuwa mnafiki nikisema sijawahi kupiga mwanamke.
Ila ushawahi kumpiga kichapo?
Nishawahi kumpiga mwanamke. Kichapo yani, kwa sababu alizingua.
Ilikuwaje? Hebu unaweza kunipa story kidogo?
Bwana, bwana, siku nyingine mimi nitakupa story ya huyu binti, ila anazingua kishenzi. Wanawake wanazingua, pasua kichwa kikweli.
Okay. Sasa kwa wewe unavyoona swala la kumpiga mwanamke kwa upande wako wewe, sawa, wewe umeshawahi kupiga mwanamke na ushakuwa na mwanamke ambaye hujawahi kumpiga. Kwa upande wako wewe, hii swala la kumpiga mwanamke limekaaje kwa ujumla?
Kiukweli kumpiga mwanamke sio poa. Sio poa, ila mwanamke atakufanya yani vyovyote atakufanya wewe mpaka umpige, lakini haipendezi kumpiga mwanamke. Mwanamke ni pambo la nyumba bro. Mwanamke ni pambo letu sisi bro. Ndio maana kuna wazee wetu walikwambia mwanamke mpige kwa kanga. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi sipendi kupiga mwanamke. Ila mpaka huyo mwanamke alompiga alinikosea sana, ndio maana nikampiga.
Okay. Sasa nataka kufahamu aina hizi mbili za hao wanawake ambao wewe umesema kuna ambaye kumdekeza kwake lazima umpige, kuna ambaye sio mpaka umpige ndio utakuwa umemdekeza. Wewe unamtambuaje mwanamke ambaye anapenda kupigwa?
Labda nikwambie kitu kimoja. Kuna wanawake fulani, mimi ni mtoto wa Uswahilini, nimeishi Uswahilini. Watu wengi wanaona kama mimi mtoto wa kishua, mimi nimeishi Mabibo. Kwetu ni Mabibo kabisa. Umeona bwana. Kwa hiyo kule Mabibo kuna wanawake wa design tofauti tofauti. Mimi nikimuona tu unajua wana majina yao wenyewe wanaita sijui Ndege John, sijui nani, umeona bwana. Nikimuona tunajua huyu udemu haendi bila kichapo.
Wewe kwa elimu ulionayo.
Kwa elimu nilokuwa nayo udemu huyu nikiwa naye hatufikishi mwezi, yani lazima apate kichapo.
Sasa yani unaweza ukashare na sisi hiyo elimu kidogo, yani watu wafahamu hata kidogo, unamtambuaje wewe mwana?
Yaani unataka kumtambua mwanamke ambaye ukija kuishi Mabibo Makutano utamjua mwanamke ukoje mwanangu.
Bwana, shukrani sana. Pamoja sana, umetisha.
Poa basi bro.
Bwana, bado tuko mtaani na tutaendelea kuongea na washikaji mbalimbali kuhusiana na swala hilo ambalo limekuwa likitrend kwenye mitandao ya kijamii. Bro, mambo vipi?
Fresh inakuaje mzee?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Hebu kwanza unaitwa nani kwanza? Naona
Naitwa Isa Bakale.
Isa Bakari, unafanya shughuli gani msa?
Mimi na deal na entertainment.
Una deal na entertainment. Okay, sasa kwa upande wako nafikiri utakuwa umekutana nalo ili swala la Wema Sepetu kudai kwamba yeye anapenda kupigwa, yaani akiwa kwenye mahusiano apate mwanaume ambaye hata anampiga piga mara moja kwa mwezi, na pia watu wamekuwa wakibishana nalo hilo swala sana sana kwamba si vizuri, wengine wakisema ni vyema pia mwanaume kumpiga mwanamke. Kwa upande wako wewe hii imekaaje?
Binafsi kwanza ningependa kuzungumza kitu kimoja. Mwanamke hawezi kufundishwa kwa kupigwa. Mwanamke unaweza ukamfundisha kwa kumweza kumjenga kisaikolojia na mkaweza kusurvive kwenye mahusiano yenu vizuri bila hata kumpiga. So kumpiga ni kitendo cha kumwadabisha mtu ambaye labda akavuka mipaka zaidi, lakini sidhani kama ni kitu kizuri hasa kwa jamii yetu ya sasa hivi, sio sasa hivi tu, hata zamani, lakini issue ya kumpiga mwanamke mi kwangu sio issue fresh.
Wewe hujawahi kumpiga mwanamke?
Ah no, sijawahi na sidhani, namwomba Mungu tu anijalie isije ikatokea hicho kitu.
Kweli bro?
Sijawahi.
Sasa kikawaida tu kwenye mahusiano umesema kupiga ni adhabu ambayo inatumika kumuelewesha mtu ambaye amevuka mipaka, si ndio? Sasa mwanamke akiwa amevuka mipaka, wewe kwa upande wako anakuwa amefanya vitu gani?
Ah no, kuna vitu vingi. So far, unajua kama binadamu kuna wakati, kuna hali na kutokea, unaweza ukafanya maamuzi ambayo maybe hukutarajia. Unajua eh? Kuna yani ni vitu ambavyo sometimes vinaweza vikatokea kwa hasira, kuna vitu vinaweza vikatokea yani katika mazingira ambayo kama binadamu yeyote anaweza akafanya, lakini mimi binafsi sidhani kama kumpiga mwanamke ni kitu fresh.
Kwa hiyo nitarudia tena hili swali, hujawahi kumpiga mwanamke?
Sijawahi, sijawahi.
Ni makosa kwa mtu kumpiga mwanamke sasa kwa upande wako wewe?
Sana. Ni makubwa kinoma, makubwa. Yaani gentleman huwezi kumpiga mwanamke, mwanamke apigwi. Mwanamke anaambiwa, asipokusikiliza basi.
Kwa hiyo hiyo basi ina maana asipokusikiliza atakuwa amevuka mipaka zaidi. Yeah. Kwa upande wako wewe unaamini kwenye kuachana kwa mahusiano ndo kunamjenga mtu?
Ah no, siamini hicho kitu. Ndio maana tunapeana muda pia kwamba kuna 1 2 3 ni binadamu, binadamu huwezi kukamilika kwa kila Jambo na huwezi kukamilika kwa kila wakati. So ikitokea mmeweza kuelezana mara moja, mbili, tatu, nne, ukiona mwendani basi unaachana naye, unaangalia ustaarabu mwingine naye anafanya ustaarabu wake mwingine.
Wewe unamwambia nini Wema kwa kauli hiyo ambayo ameitoa?
So mi sioni kama ni kauli nzuri sana, ni kauli ambayo kimsingi lazima watu wataichukulia negative, nikiwemo mimi mmoja wapo. Huwezi kumpiga mwanamke. Kwa nini umpige mwanamke? Mwanamke hajaja hapo kwa ajili ya kupigwa. Mwanamke ni mtu ambaye anaweza kumfanya mwanaume kuwa gentleman. Mwanamke ni mtu ambaye anaweza kumjenga mwanaume, na ndio maana wanakuambia, kuna msemo mmoja anakuambia popote unaona kuna mafanikio ya mwanaume, basi jua nyuma kuna mwanamke. So sisi wanawake hatuwezi kuwachukulia kwenye engo hiyo kwamba umpige umfanye nini, no, hatuwezi, na sio kitu kizuri, sio vyema hata kidogo.
Kwa hiyo sio vyema kwa Okay, basi neno moja kwa Wema Sepetu.
Mi kitu ambacho nataka kumshauri tu dada yangu, hiyo kauli yake tu, naamini kama ananisikiliza na kama ataisikia basi angetafuta tu jinsi ya kuweza kuiweka sawa, lakini sio kauli nzuri hasa kwa wanawake.
Asante sana.
Nashukuru.